Mheshimiwa Elon Musk alizaliwa siku ya Juni 28 ya mwaka 1971 mpaka this time around ana takriban umri wa miaka 50. In case you don't know, Elon Musk ambaye ndiye tajiri namba 1 duniani this time around amezaliwa hapa hapa Afrika, na kama ufahamu alizaliwa katika mji wa Pretoria huko South Africa, mji ambao kutokana na sensa ya mwaka 2011 una takriban wakazi 741,651, huku ukubwa wa Pretoria ukiwa ni kilomita za mraba 687.54. Mama yake Elon Musk ni mtu ambaye ana asili ya huko Canada, lakini baba yake ni mtu ambaye ana asili ya hapa hapa Afrika. Elon Musk alikulia katika mji wa Pretoria mpaka pale ambapo alifikisha miaka 17. Hapo ndipo alipo move kutoka South Africa kuelekea Canada kwa mama yake, lakini baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Queen's University at Kingston, chuo ambacho kilianzishwa mwaka 1841. Baada ya kujiunga na chuo hicho, alihamishwa kutoka chuo cha Queen's University na akawa ameelekea University of Pennsylvania, moja kati ya chuo ambacho kinapatikana huko na Philadelphia, na chuo hicho kilianzishwa Novemba 14 mwaka 1740 akiwa anaenda kupursue degree yake ya engineering. Lakini pia akatoka pia na akaenda kusoma bachelor degree in economics and physics katika chuo cha Stanford University, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1995 ambacho kinapatikana huko California, chuo ambacho kilianzishwa Novemba 11 ya mwaka 1885. Lakini kumbukwe kwamba Elon Musk utajiri wake unaanza mwaka 1999 pale ambapo alipata mtaji wa dola milioni 307 za Kimarekani, akawa ameanzisha kampuni yake ambayo iliitwa Zip, ambayo baadaye alikuja Zip2, ambayo baadaye alikuja kaiuza kwa kampuni ya PayPal kwa takribani dola za Kimarekani bilioni 1.5. Lakini pia mwaka 2002 Elon Musk akawa ameanzisha kampuni yake ambayo inafahamika kama SpaceX, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya utafiti wa anga pamoja na usafiri, na mpaka this time around ndio kampuni ambayo inahusika na kupiga picha za satellite huko nchini Ukraine kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Ukraine pamoja na nchi yake jirani ile nyingine. This time around inabidi ufahamu kwamba mtu mzima Elon Musk anamiliki makampuni tofauti tofauti likiwemo kampuni la kutengeneza magari. Inabidi ufahamu kwamba ni CEO na Chief Engineering katika kampuni ya SpaceX, lakini CEO and product architecture kwenye kampuni yake ya Tesla Inc, lakini pia ni founder wa The Boring Company, X.com, ni co-founder wa Neuralink, OpenAI pamoja na Zip2, lakini pia ni president wa Musk Foundation. Ebana, MASOUD KIPANYA this time around ameweza kupewa jina la Elon Musk wa Bongo Tanzania kutokana na kile ambacho amekifanya. This time around tunafahamu Elon Musk mwenyewe ana mpango wa kuanzisha kampuni ya kutengeneza magari yanayotumia umeme. Lakini kabla Elon Musk haja release magari yake this time around, ni kwamba mtu mzima MASOUD KIPANYA, the cartoonist of the way from Bongo Tanzania, moja kati ya mastermind mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. In case you don't know, MASOUD KIPANYA ni bonge la genius cartoonist ambaye ana mafanikio makubwa. This time around ameamua kutengeneza gari yake ambayo ameitengeneza chini ya kampuni yake ya KP Motors, moja kati ya kampuni ambayo imekuwa ikifanya poa kwenye masuala ya magari pamoja na vyombo vya usafiri. Sasa MASOUD KIPANYA ambaye amezaliwa siku ya tarehe 23 ya Juni ya mwaka 1972, this time around ana release gari yake ambayo inatumia umeme hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na inachajiwa kwa takribani masaa 6.
Ni gari ambayo this time around inazua mjadala mingi mtandaoni, lakini kikubwa kama unataka kuiona gari hiyo pia inapatikana Mlimani City this time around. Hapo nyuma ilikuwa haijatajwa bei ya MASOUD KIPANYA ambayo anaitumia kuuza gari hiyo ni shingapi. Lakini siku ya jana pia tumemwona mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia Rajabu Abdulkahar akiwa maeneo ya Mlimani City. Moja kati ya kitu ambacho alikionyesha kikinunua mtu mzima Harmonize Hamonenga Jesh Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ni kuonekana akiwa ananunua bidhaa za Reebok. Kunazo tetesi ambao zinadaiwa kwamba Harmonize wakati ambao wamefika katika gari hiyo na kutaka kuonesha nia ya kuweza kulinunua kutokana kwamba ni gari ambalo lina save nishati ya mafuta. Pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba gari hilo ambapo litakuwa tayari limekamilika ni kwamba ni gari ambalo litakuwa linatunza mazingira kutokana kwamba halitoi moshi wa aina yoyote. Pia kikubwa ambacho kinazidi kutrend this time around ni watu wengi kuweza kumpa shout za nguvu mtu mzima MASOUD KIPANYA na kusema kwamba kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana kwamba ni mama ambaye anapenda ubunifu, lakini pia anakuwa anasema kazi iendelee. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunamuomba mama yetu, moja kati ya mama ambaye amekuwa akiwasikiliza vijana wake, tunamwomba aweze kumwezesha MASOUD KIPANYA, huenda tukamuona anaweza kufika mbali kutokana kwamba kijana yuko more innovative, kuona kwamba anafanya vitu vikubwa ambavyo vinafanywa na tajiri namba moja duniani na bado yeye hajafanikiwa kuvifanya. Elon Musk bado yupo kwenye mpango, bado hajafanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen this time around kuhusiana na MASOUD KIPANYA. Lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu. Utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakuomba kwamba tutashajiunga na sisi na Alma Infotainment yote makala ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock za infotainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata hapa January to December, Monday to Sunday morning till next morning, tumekuwa tukikusogeza nao. By the way, shout out kwa wanetu Kafa Sinkolongo, Naima na Joe, Mr. Sinia, Abia Mungu Nene, Angelina Kasembe, lakini kuna wengine kama Drama TZ, Mtoto Media, East Vines, Fred Mastori na watu ambao wamekuwa wakishow love kwa comment section. Tuna appreciate the way ambavyo mmekuwa mnatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kukistahili kukipata. I got no more words, but what I can say, try to stay authentic. Mimi na sign out. Boom shakalaka.